Nataka kuambia waje, la kwanza waje kuangalia APR. Itakuwa ni Jumamosi tarehe 3 mwezi wa 8. Tumenunua wachezaji wazuri wako wa nyumbani tena na wengine wanatoka nje, wametoka kwenye maklabu makubwa yao, wengine wamechukua makombe, wengine yani wamechukua vikombe kwa kitu chao au kwa maklabu yao. Sasa waje Jumamosi wataangalia mpira mzuri.
Sawa, ni kipi sasa ambacho mashabiki wa soka wa Tanzania wakitarajie kutoka kwa APR kitakachokuwa ni tofauti na APR ambayo wanaifahamu ama APR walioiona kwenye kombe la Kagame? Watarajie APR namna gani?
Ile APR walioona kwenye kombe la Kagame, CECAFA Kagame Cup, ilikuwa APR ambao wachezaji walikuwa hawajazoeana na walimu walikuwa ni wapya. Sasa nafikiri kutoka ule mwanzo kufika saa hizi wameshaweka ile compact katikati ya wachezaji tena na walimu wao. Sasa wataona APR ambayo iko tofauti kubwa kabisa na ile APR waliangalia kwenye Kagame CECAFA Cup. Wataona APR mpya, wataona APR nzuri, wachezaji wazuri, mpira mbiliani, mpira magoli, mpira mapasi, yani watashangaa, watapata raha. Waje tu watapata raha.
Sawa, kama afisa habari wa APR, kuna siku sio nyingi sana mlikuwepo, kwa maana kwamba mlishiriki mashindano ya CECAFA Kagame ambayo yametamatika siku sio nyingi sana. Ni kipi hasa ambacho kinawavutia nyinyi APR ndani ya Tanzania kimpira?
Kitu kimoja ni kimoja tu. Miaka iliyopita tulikuwa tunachezesha wachezaji wa Rwanda tu. Lakini siku hizi tumeweka na wale wachezaji ambao wanatoka nje ya Rwanda. Sasa ndio maana hiyo APR ya miaka iliyopita na APR ya kizazi hiki yani tofauti kabisa.
Sawa, nazungumzia mazingira ambayo nyinyi kama APR mnavyoyatazama mazingira ya Tanzania kwa upande wenu.
Mpira wa Tanzania kusema ukweli ulishapanda. Ukiangalia mpira wa Tanzania mwaka 2003, mwaka 2003 kufika saa hizi unaangalia kabisa mpira umeshapanda. Katikati ya wachezaji, katikati ya washabiki, katikati ya waongozi, unaangalia kabisa mpira umeshapanda.
Kuna mchezaji gani ambaye ni Mnyarwanda ama anatokea taifa la Rwanda ambaye hata labda watu hawamfahamu, lakini ni moja kati ya wachezaji tegemeo sana katika taifa la Rwanda?
Nasema nikaweza kuzungumzia wachezaji watatu. Wa kwanza anacheza katikati na au namba 8 Ruboneka Jean Bosco. Wa pili ni team captain anacheza namba 3, watamuona Jean Claude. Watatu anacheza kwenye central defense, watamuona ule Clement. Ya, naweza nikazungumzia wachezaji watatu, lakini kupo na wengine ambao wana kiwango kikubwa, lakini hao ndio naweza kuzungumzia saa hizi.
Kutokana na aina ya wachezaji wenu, ukitazama kikosi chenu, lakini pia ukitazama Simba, unaamini kwa sasa Simba ni bora kuliko APR?
Naweza nikasema kwa ukiangalia Simba ya siku hizi wamefukuza mwaka uliopita na huyu mwaka wamefukuza, wameachana wa wachezaji wengi, wakaweka wachezaji wapya. Sasa hiyo compact katikati ya wachezaji na wengine walio wakuta, nafikiri hayo sio nzuri kulingana na ule mwaka uliopita. Sasa nadhani na wao wako wapya, sio kama Simba ya mwaka uliopita kabisa.
Kwa hiyo sio bora kuliko nini?
Sio bora kuliko APR.
Kwa hiyo kwa sasa APR ni bora kuliko Simba.
Utaviangalia Jumamosi. Utaviangalia tu. Ni mabao 2-1.
Kwa
Match tamalizika huko. Bao 2-1.
Sawa, kama afisa habari sasa wa APR, ni mchezaji gani ndani ya kikosi cha Simba ambaye wewe unaweza kuambia benchi la ufundi la APR kwamba hawa ndio wa kuchungwa ndani ya Simba?
Lazima Simba italala tu. Naweza nikasema Leo Nana, naweza nikasema ule team captain Mohamed Hussein, naweza nikasema hao wachezaji kama huyu nani Shemalon, naweza nikasema huyu goalkeeper kama Aishi Manula, naweza nikazungumzia wachezaji kama watano au wanne tu, wengine wachezaji wa hapo hapo tu, wengine ni wapya.
Hussein.